Alhamdulillahi alladhi waffaqa adh-dhakirina lilishghal bil-adhkar wa rawwaqa lahum shurba manhaliha ana al-layli wa atraf an-nahar wa rawnaqa majalisahum bihuduri al-malaikati al-kiram al-abrar. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumepewa amri ya kusimama katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo tulikuwa tukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami kwa idhini yao walezi wetu hawa nitatabaruku japo kwa uchache kuhusiana na jambo hili la dhikri.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye
Jambo hili la dhikri ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kumaliza uradi wetu huu. Ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba wake wote.
Amesema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, kwamba enyi ambao mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu tena utajo uliokuwa mwingi, lakini pia mumsabihi yeye asubuhi na jioni.
Nimepewa amri hapa na mlezi wetu tuweze kueleza walau kwa udogo asili ya masharifu, na kwa sababu shekhe wetu anawatanguliza sana hawa masharifu na kuwapenda sana masharifu, wapenzi wa kutaka kujua asili ya masharifu.
Makusudio yake sio muda tu wa asubuhi kama hivi alafu ukasubiria mpaka jioni. Bi maana makusudio ni muda wote. Wa kun dhakiran lillahi fa inna dhikri
Masharifu ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
laysa lahu waqtun muqayyadun, kuwa mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu fi kulli halatin, katika kila hali, kwani dhikri ya Mwenyezi Mungu haina muda maalum kwamba itakuwa asubuhi tu au mchana peke yake au usiku.
Kizazi kinacho
Muda wote ambao utapata fursa ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inastahiki ulitekeleze hilo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza fadhila ya vikazi kama hivi, kwanza sisi tumepata fursa kubwa, tunaweza tukasema hii ni fursatun dhahabia au gold chance, kwamba hiki ni katika viwanja vya pepo, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha marartum bi riyadil janna farta'u wa qalu wama riyadul jannati ya Rasulullah qala hilaqu dhikri. Mtume aliwaambia masahaba ya kwamba mtakapopita katika viwanja vya pepo basi chumeni, kuleni. Masahaba wakauliza, wama riyadul janna? Mtume akasema hilaqu dhikri, sehemu kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu anataja, maana hiki ni katika viwanja vya pepo. Mwenyezi Mungu atudumishe katika jambo hili. Lakini pia katika hadithi nyingine, ubora wa vikazi kama hivi, Mtume anasema ma qa'ada qaumun maq'adan au ma qa'ada qaumun au ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fiha, kwamba hawakai watu katika mkao wowote, watu katika mkao huo hawamtaji Mwenyezi Mungu, walam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na watu hawamsalii mtume katika mkao huo, illa isipokuwa mkao huo hasratan au tiratan yauma alqiyama, mkao huo unakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Bimaana ukigeuza maneno haya, ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allaha tabaraka wa taala fiha wa yusalluna ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa alayhim ajran yawma alqiyama au illa alayhim thawaban yawma alqiyama illa alayhim faraha illa alayhim fawaida yawma alqiyama, kwamba kikazi hiko ukigeuza wale ambao hawamtaji Mwenyezi Mungu inakuwa kwa wao ni hasara, ni majuto siku ya Kiyama. Lakini ukiyageuza ikiwa watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi maana kikazi hicho kinakuwa ni kikazi cha khairi ndani yake. Lakini pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ipo katika Sahihi Muslim, hadithi ya 7030, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja akawakuta masahaba wamekaa mahala, Akawauliza, ma ajlasakum, kitu gani kimewakalisha hapo? Wale masahaba akasema, jalasna nadhkuru Allah tabaraka wa taala nadhkuruhu wa nashkuruhu ala ma hadana lilislami wa manna bihi alaina. Tumekaa katika jalsa hii, lengo letu kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa namna alivyotuneemesha sisi kutuongoza katika Uislamu, kuwa sisi ni watu wema. Tumekaa hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawauliza, wa ma dhaka? Wakaambiwa kwamba hamna kitu kingine ambacho mmekaa isipokuwa jambo hilo tu. Wale masahaba akasema, wallahi ma ajlasana illa dhaka, kwamba hakuna lingine ambalo limetuweka sisi hapa isipokuwa hilo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia, ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum walakinni atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah tabaraka wa ta'ala yubahi bikumul malaika. Mimi sikukuulizeni hivyo labda kwa ajili ya kukuapizeni, kukulaumuni nyinyi, kuwapa tuhuma yoyote, isipokuwa Jibril yeye ndio akanijia akanipa habari kwamba Mwenyezi Mungu huko anajifakharisha mbele ya malaika. Lakini ambacho kimesababisha mpaka wanafurahi namna hivi mlivyokaa mnamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana hii jambo la kukaa katika jalsa kama hizi kwa pamoja tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana Mwenyezi Mungu anafurahi na anajifahari mbele ya malaika. Anasema mwangalieni fulani, mwangalieni fulani ananitaja mimi, mwangalieni fulani anatoa sauti mpaka sauti inakauka ajili ya kunitaja mimi Mwenyezi Mungu. Basi hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia. Lakini pia kuna mtu mmoja katika zama za Nabii Isa alayhi salam, kutokana na ladha ya jambo hili, yule mtu alimuomba Nabii Isa, nifikishie taarifa kwa Mola wako anipe mahaba yake ili niwe namtaja sana Mwenyezi Mungu. Basi Nabii Isa akamwambia utaweza? Akasema nitaweza. Ili bwana Nabii Isa akafikisha taarifa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kuna mja wako anataka umjalie mahaba yako ili akutaje sana. Nabii Isa baada ya kufikisha taarifa zile, yule mtu akapewa na Mwenyezi Mungu kiasi cha mdudu chungu, mapenzi yake Mwenyezi akamjalia yule mtu kiasi kidogo sana. Basi baada ya kupewa kiasi kile, yule mtu akawa katika ule mji akahama kabisa, akaondoka, akaenda katika mapori huko anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku moja Nabii Isa anapita katika ule mji, akauliza yule kijana yuko wapi? Akaambia yule kijana kahama katika huu mji, kaenda maporini huko. Nabii Isa akaanza kumtafuta. Kufika kule katika mapori yale, anamuita wala hamuitiki, ya fulani haitiki, yeye yupo na Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, kawa kama majnun. Na Mtume anasema kwamba mtaje Mwenyezi Mungu mpaka watu waseme wewe ni mwenda wazimu. Yaani kwa namna jinsi unavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, zile ahwali. Basi bwana yule akawa akafikia daraja hilo. Nabii Isa akamuita, akaona yule mtu kimya, hamuitiki. Nabii Isa akamwambia na Mwenyezi Mungu, Isa, vipi atakusikia mja wangu ambaye nimempa mapenzi yangu mimi kiasi cha mdudu chungu? Vipi atakusikia? Sasa kiasi hicho kapewa kiasi cha mdudu chungu, je, angepewa zaidi ya hapo ingekuwaje? Basi kutokana na fadhila, kutokana na ladha ambayo mtu anaipata katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka nafikia level ya kuchanganyikiwa. Maana jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifurahia, jambo Mwenyezi Mungu analipenda na pia kaliamrisha yeye mwenyewe. Lakini kwa kumalizia, sisi tunakuja katika mwezi huu wa mfunguo 9 kwa ajili ya ziara. Tunakuja kuwazuru mabwana hapa waliolala mbele hapo, Sheikh Hussein, Sheikh Nuruddin, lakini na wengine. Tunakuja kuwazuru, tunakuja kufanya amali mbalimbali kwa ajili ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida yake ni jambo hili la ziara. Tunukuu maneno ya bwana mkubwa Al-Arifu Billah Saidu Abu al-Mawhibi, asema man zara waliya min awliya illah hayyan kana au maitan fa inna at-turaba alladhi yamshi fi tariqi dhahabihi li ziyarati dhalika al-wali yantaqiluhu Allah ta'ala ila biladi al-kuffar, fakullu man masha min al-kuffari alqa Allah fi qalbihi al-hidayah fayan'akisu fi qalbihi Fayaktubu Allahu thawaba, fayaktubu Allahu thawaba, thawaba ni mafuulu, fayaktubu Allahu thawaba dhalika ila zairi, kwamba yule atakaye mzuru wali yoyote, ikiwa wali huyo yuko hai au hayuko hai, hakika ule mchanga ambao mtu anaukanyaga kwenda kumzuru yule wali, Mwenyezi Mungu anauhamisha kwa kadari yake, kwa uwezo wake, kuupeleka katika miji ya makufari. Basi katika huo mji ambao utaupeleka Mwenyezi Mungu, kila ambaye atakanyaga punje moja ya yule mchanga, Mwenyezi Mungu anaongeza katika moyo wake alhidaya wa alhamahu kalimata tauhid, na nampa ilham ya kutamka tamko la tauhid, bimaana na silimu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anaandika thawabu za wale ambao waliozuru jambo lile kufanya ziara kama hivi. Basi kila ambaye atakaye silimu, kama watasilimu watu 1000, watu 2000, basi wewe uliyezuru ambao ulikanyaga mchanga ule, Mwenyezi Mungu akuhamisha kwa idhini yake, kwa uwezo wake, basi na wewe unaandikiwa thawabu. Kwa kutokana na jambo hili tunaweza tukasema labda jambo hili jambo ambalo halina faida. Watu wanagharamia nauli zao kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka mikoa mbalimbali. Basi jambo hili lina faida nyingi mno. Hapo nimegusia kwa uchache, lakini maustadhi watakuja kueleza kwa undani zaidi. Uchache wa haya, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khairi. Tumesimama kutekeleza amri. Wa ila huna qad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.